Hizo karatasi zikae chini. Nichukue nafasi hii bila kupoteza muda tumkaribishe mkurugenzi mkuu. Sasa utaanza Mrs. Bega au utaanza Suti Bega? No, ngoja kwambie, alipaswa kuanza baba, lakini sijajua products za kiume na za kike. Kama za kike anze mama. Baba anze. Kwa hiyo baba utaanza kufungua, umkaribishe mama, ndo atatoa maudhui sasa. Karibu.
Jamani, karibuni sana. Lengo la leo kumtambulisha.
Sauti ni ndogo, ongeza sauti.
Sauti, sauti chief.
Ongeza sauti.
Ukitudai hela zako unaongeza sauti kweli kweli.
Jamani, karibuni sana. Okay. Jamani, karibuni sana. Lengo kubwa la kuwaita waandishi wa habari na ndugu zetu ni kuzindua duka letu jipya, lakini pia kuzindua product yetu mpya au product zetu ambazo zitakuwa zinatibu ngozi na mambo mengine, lakini pia kumtambulisha balozi wetu leo. Kwa hiyo mama atamalizia, kila kitu kitakuwa kimekaa sawa.
Habarini za jioni.
Salama salama.
Salama Samini.
Kwa jina naitwa Mwasi Masegense, ni mkurugenzi wa R&M Skincare. Kama mnavyojua, leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya jambo moja tu, kwa ajili ya uzinduzi wa ofisi yetu mpya. Actually hii sio ofisi yetu ya kwanza, ni ofisi yetu ya pili, tuna expand zaidi. Lakini tukaona kwamba kwa sababu tuna expand zaidi na tumekuwa tumefanya kazi na watu mbalimbali ambao hata nyie binafsi mnawafahamu, tumlete kwenu balozi wetu ambaye atakuwa anawakilisha bidhaa zetu ambaye ni Zaylissa. Lakini zaidi na zaidi ambacho naweza nikakiongezea ni kwamba bidhaa hizi ni plant based, yani zimetokana na mimea. Hivyo basi hazichubui kabisa ngozi wala hazina viambata sumu vyovyote, hazina kemikali mbaya ambayo inaweza ikaharibu ngozi ya aina yoyote. Lakini pia siku hii muhimu ya leo tulikuwa hatuna hii bidhaa ambayo mnaiona hapa. Hii ni R&M Sunscreen Spray. Ni bidhaa kitofauti kidogo kwa sababu watu wengi najua wamezoea kwamba sunscreen mara nyingi huwa zinakuwa in form of lotion. Mara nyingi inakuwa inahitaji reapplication hasa kwenye muda kila baada ya masaa mawili, muda wa mchana, lakini kwa sababu ya shughuli mbalimbali za Watanzania, ubize wa watu wengi, huwa hii step muhimu sana tunashindwa kuizingatia kwa sababu ya ile reapplication, kwamba unahitaji kutumia kunawa mikono, baada ya kunawa mikono alafu then ndio uanze kupaka ile lotion yako kwa ajili ya kuzuia na jua. Kwa hiyo sisi kwa urahisi zaidi tumeamua kuileta hii sunscreen spray kwa ajili ya kurahisisha kazi kabisa. Yaani maana yake ni kwamba mtu anapotaka kujikinga na jua ni rahisi tu, ina maana anatoa kwenye pochi yake kwa urahisi, alafu naomba nisaidie kwa hii. Alafu then ata spray ngozi yake ambayo hahitaji kunawa mikono ili kuweza kuipaka. Anaispray tu alafu ataendelea na shughuli zake kama kawaida. Kwa hiyo hii ni bidhaa yetu mpya, ni sunscreen spray, lakini pia ni bidhaa ambayo ina viwango vikubwa sana. Kama mnavyoona hapa ni sun protection factor ya 50, lakini pia haiachi white cast at all, na inaacha ngozi yako ikiwa nzuri, inang'aa na nyororo. Karibuni sana. Lakini zaidi katika brand yetu hii tunajishughulisha pia na lishe. Lishe kwa maana ya kwamba ngozi tunaanza kuitibu kuanzia ndani. Hatuangalii tu kile ambacho tunapaka kwa nje, lakini tunazingatia pia mambo ya lishe, kwamba utakula nini, tunakushauri, na kuna vitu vingine pia tunavitoa kama sea moss, chlorophyll kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ngozi yako inaanza kupona kuanzia ndani. Hivyo hivyo kuna bidhaa mbalimbali kutokana na aina ya ngozi. Hivyo basi unakuja unashauriwa, lakini pia tuna mashine maalum kwa ajili ya kupima ngozi ambayo tukishajua tatizo lako tutakushauri kutokana na aina ya tatizo ulilokuwa nalo na ngozi yako uliokuwa nayo. Karibuni sana, tuna imani kwamba mtatupokea vizuri na tuna imani kwamba na sisi tutafanya yale ambayo yanatakiwa ili ngozi zenu zikaweze kuwa sawa. Lakini target kubwa ambayo tumeiweka sisi na maono yetu makubwa ni kuelimisha jamii kuhusiana na kutunza ngozi. Watanzania wengi hawana elimu kuhusiana na mambo ya ngozi. Hivyo sisi tumelenga zaidi sehemu tatu. Sehemu ya kwanza kabisa ambayo tumeilenga ni wale ambao hawajui kabisa umuhimu wa kutunza ngozi. Hivyo tutaweka jitihada kubwa sana katika kuhakikisha kwamba tunawaelimisha juu ya umuhimu wa utunzaji ngozi. Lakini kundi la pili ni wale ambao wanajua umuhimu wa kutunza ngozi ila bado hawajapata product sahihi za kutumia katika ngozi zao. Ndio maana tumeleta hii brand kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao hawataki kuharibu ngozi zao, wanataka kutunza ngozi zao vizuri ili waweze kupaka hizi products.
Lakini pia kundi la tatu ni wale ambao tayari wameshaharibika. Kundi la tatu ni ile ambalo wana ngozi zao tayari zimeshaharibika na kemikali. Hivyo basi tupo hapa kwa ajili ya kuwasaidia kuzirudisha katika uhalisia wake wa zamani na kuzifanya ziwe nzuri zaidi. Karibuni sana, tupo hapa Sinza Kijiweni. Karibuni.
Na nashukuru umetoa maelezo ya kutosha. Umetuambia kuwa leo tutatutambulisha balozi. Nikupe nafasi hii ya kumtambulisha, then kama utampa nafasi ya kuzungumza, tuendelee na ratiba nyingine. Karibu.
Asanteni. Karibu sana. Anaitwa Zainab Said. Hilo ndio jina lake, lakini kwa jina ambalo tunamfahamu wengi ni Zaylissa. Karibu sana.
Asante, habari zenu?
Nzuri. Sasa ipo kati.
Sauti basi, sauti kidogo, sauti kidogo basi.
Na sauti sauti.
Sawa, mimi nikiwa kama balozi wa bidhaa hizi mpya za R&M, ni bidhaa za skincare kama alivyosema madam hapo. Nafikiri amezielezea vizuri tu, kwa hiyo mimi sidhani kama nina cha kuongezea zaidi. Nashukuru kwa uwepo wenu, nashukuru kwa mwitikio wenu.
Uishike tu kidogo.
Mwijaku.
Nimekupa uishike tu kidogo, unaponyumbulika twiga kama mmea unavyokuita, basi nyumbulika na bidhaa.
Bidhaa zetu ni nzuri kama alivyosema madam, hazichubui, ni natural na zipo kwa ajili ya wanawake na wanaume, right? Ni mwanamke anatumia na mwanaume pia anatumia, so karibuni sana. Kwa information zaidi tutaendelea kupost kwenye page yangu na kwenye page pia ya madam. So kwa taarifa zaidi tutaendelea kupost, tutaendelea kuona. Karibuni sana na bei ni affordable kabisa. Karibuni sana.
Asante sana
Kabla ya yote ningependa ni watambulishe kaka zangu Bwana Aristote na Juma Lokole, lakini angeanza Aristote mzee wa vikao.
Aristote.
Kitu janja janja huwa siku zote siwezi kujitokeza mpaka nije sehemu hii hapa inayozinduliwa hii bidhaa. Kwa hiyo kwa maana ni ya uhakika zaidi. Mimi mwenyewe binafsi nahisi ndanunua mbili tatu kumpelekea mama watoto wangu aweze kuwa na ngozi soft kama ya mke wa Suti Bega. Alafu sijajua kama price yake ni kubwa sana. Nahisi price yake ni ndogo, ingawa zinaruhusiwa kutumiwa na watoto wadogo
Ya kuanzia miaka 3.
kuanzia miaka 3, kwa maana hata waandishi wa habari msasa mkanunulia watoto zenu, kama mnapenda familia msasa mkafanya shopping vizuri tu. Na sehemu ya duka lilipo, duka lipo center, linafikika kabisa. Alafu kitu kingine naweza nikasema na appreciate sana Suti Bega kuungana wewe na mke wako kumpa support kwa hii biashara. Biashara ame upgrade. Wako wengi wanafanya hii biashara lakini hawajaifanya kwa engo kama yeye alivyoifanya. Yeye kai upgrade zaidi, kaifanya kimataifa zaidi. Zamani tulikuwa tunaona ukienda sehemu ya kwenda kufanyia facial au ukienda kufanya sehemu ya kusafisha ngozi, unaingia mtaani mtaani tu janja janja unafanyia vitu vya ajabu. Lakini yeye ka upgrade, sehemu ni nice, ni classic. Tutaenda kule juu, tutaangalia, tutazindua. Ofisi ni classic, mtu yote anaweza akaja, uwe kiongozi, uwe mfanyabiashara mkubwa, unaruhusiwa kuja kwa sababu mazingira yanaridhisha, na afu ulinzi ni mkubwa, na ana madokta kabisa, ana manesi. Kwa hiyo habahatishi kitu anachokifanya, kwa maana yuko serious na hii kazi, kwa sababu kudili na ngozi ya binadamu sio kitu rahisi kama watu wanaofikiria. Kuna mwingine unaweza kusema una treat ngozi yake unaenda kuifanyia kitu chochote, kumbe ndio mambo mengine akaja kujitokeza, lakini yuko makini, kaajiri manesi, yeye mwenyewe amesomea hii vitu, habahatishi. Kwa maana mimi na appreciate, nahamasisha tu ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa wa Tanzania wote waweze kufanya nini? Kumuunga mkono kutumia hii bidhaa. Namba 1. Hebu acha nicheki kwanza kidogo. Aristote. Nimemaliza jamani.
Karibu Juma, kama rafiki wa karibu, mdau kama alivyo Aristote, naye ni mdau mzuri, nitanikisha tuongee.
Za saa hizi ndugu zangu wanahabari wote, kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana yeye ndio kila kitu. Bila yeye tusingekuwa hapa sasa hivi. Pili, niwape pongezi, nimpe pongezi madam hapa na shemeji yangu pale, ndugu yangu Suti Bega kwa hili ambalo wamelifanya. Mimi tangia wameanza hiki ambacho leo hii tunakizindua rasmi sisi kama familia na balozi wetu hapa Zaylissa, mimi bwana najua mchakato wote toka mwanzo, wameanza kidaftari mpaka kinapauka. Yani piga ua up and down zao zote nazijua, na moja ambalo wengi hamfahamu, madam hapa hii kazi ameisomea, ana cheti kabisa na bado anaendelea kusoma ili kwa ajili ya kutengeneza ngozi. Kuna watu wana ngozi za mamba, yaani kuna watu wana ngozi ngumu, lakini ukija hapa na ukitumia hii product ya R&M, ama hakika kwa sisi wazururaji majuani, tunaopenda kutembea tembea, wacheza mpira, waruka sarakasi, wana michezo, Mwijaku, ngozi yako inahitaji hii kitu.
Kabisa.
Naijua ngozi yako inahitaji hii kitu nzuri sana. Mama anahitaji ngozi hii kwa hali yake niliyoiona kwenye gari, inahitaji kitu kama hiki hapa. Kwa hiyo bei ni za kawaida sana.
Samahani Juma, kwani hizi product haziwezi zikaondoa kovu? Kwa sababu Mwijaku ana tatizo la kovu.
Mwijaku hii yote Mwijaku kweli ana kovu, alipata ajali.
Zinaondoa kovu eh?
Inaondoa kovu. Hii hapa kwa ajili ya jua na nyingine nyingi. Angalia kwanza package tofauti na nyingine zote ambazo mmezoea kuziona huko. Angalia ni package. Hii gold nzuri, hata ukiwa kwenye dressing table yako wewe mwanadada, wewe mama upo nyumbani, na inasaidia kweli kweli. Huyu ni daktari, ana cheti, ana taaluma yote ya kusaidia wewe ngozi yako. Kwa hiyo usiache kuja kwa madamu ili kama mzee ngozi yake tata, na wewe baba, wewe mama ngozi yako tata. Karibuni sana jamani. Karibuni, bei ni za kawaida kabisa. Hongereni sana ndugu zangu. Mungu awasimamie, mwaka uanze vizuri. Na imani wa Tanzania wengi tuna machunusi, tuna harara, wenye stretch mark. Karibuni sana, dokta yuko hapa sasa hivi. Karibuni. Ni hayo tu.
Wacha na mimi sasa ni marafiki wadau wa Suti Bega na Mrs. Suti Bega, wasimamizi wa R&M wamezungumza mengi, mimi sina cha kuzungumza, kikubwa tu niseme watu wanapenda uwekezaji, serikali inapenda uwekezaji, vijana tunapenda wenzetu wanapopiga hatua katika uwekezaji. Tutarudishiana maneno, tutasema kila kitu, lakini binadamu anapopiga hatua kwenye uwekezaji we have to appreciate. Mimi najua ugumu wa kusoma, nimepata taarifa zako, umeenda China, umesomea. Unaposema umesoma, maanake umekaa chini, umefanya kazi ya kutatua tatizo ambao ni sugu. Mimi nikuombe kitu kimoja, wa vijana, watu hasa lika yetu sisi ambao ndio tunakuwa vizazi vya sasa hivi, bado wana changamoto za ngozi. Hatusemi kwa sababu mtu akivaa anapendeza, lakini tuna changamoto za ngozi. Mtu unaweza kumkuta akivua shati akisema CCM oye, ukiangalia hapa rangi unaweza kukimbia. Lakini wengine tunajua tuna madada zetu, unafika nao sehemu, umechukua mwanamke unaambia, anakwambia zima taa. Kwa nini? Humu wana weusi. Kwa hiyo nafikiri bado una kazi kubwa sana kuondoa mambo meusi huku, mambo meusi huku, kama hivyo ngozi kuzitibu. Mimi nikuombee, huu ni mwanzo mzuri, tutafikia huko. Kikubwa hicho. Na nikupongeze balozi, umekuja na upepo wanaweza wakasema umejiangusha kwenye 18, lakini pia umaridadi wako umechangia. Mimi naamini urefu wako, urembo wako, ule utwiga wako wanaokuita mumeo, Haji Sunday Manara, basi utauhamishia kwenye bidhaa hizi ili ulete tija kwa wasichana wenzio. Sasa hivi wewe watu wengi, mabinti wengi watawatazama, watakutazama mkurugenzi, watamtazama na balozi, then watarudisha kwenye ngozi zenu. Sasa nyinyi tukiwaona live mmepauka, tutajua waongo, lakini mkinawiri tutasema kile mlichokileta kinafanya kazi. Shime shime. Sasa na nyinyi lazima muwe wakali. Mtu asije na techno, umesimama sehemu anaanza kuzoom, mwambie utaniharibia biashara, kwa sababu kuna muda mwingine techno ukawa uko vizuri, lakini akaile kurekodi ukatoka mweusi. Kwa hiyo pia muwe wakali. Kwa hiyo niwapongeze, hili mlofanya ni kubwa. Na mimi kwa sababu tayari nina familia, swala la kununua mimi hapa hapana, sitanunua kwa sababu Suti Bega na kudai. Kwa hiyo masuala ya kununua mimi sitanunua, nitachukua mzigo kwa sababu ya familia wa kutosha tu. Kikubwa ni wapongeze kwenye uwekezaji. Asanteni sana. Wa mabalozi wengi akiwa endorsed na bidhaa, kiuhalisia akikaa mbele anakuwa anaionyesha, lakini baadaye nyuma behind anakuwa anatumia bidhaa zingine. Unatuhakikishia vipi kuwa urembo wako utaendelea kuimarika kwa kutumia bidhaa hizi na mbele ya mkurugenzi hapa ambaye amefanya endorsement?
Mimi siwezi nikatangaza kitu and then mimi nikatumia kitu kingine. Itakuwa kama napotosha watu.
So as long as mimi natangaza hii bidhaa na mimi pia natumia hii bidhaa. And leo nimetoka kuongea na Chidi hapo nikamwambia kwamba hii bidhaa ndo na mimi pia nitakayoitumia, yani, kwa sababu sipendi kutumia vitu vyenye kemikali. Unakuwa unakosa confidence mbele za watu, unaharibu ngozi, msichana mdogo kutumia vitu yenye makemikali, yani hivyo. So nawahakikishia si ubalozi tu ndo product ambazo wanatumia.
Asante sana. Amekuja Barnaba hapa, tunajua upo kwenye ndoa na mke wako pia ana saluni, lakini changamoto za ngozi hazijawahi kumwacha mtu salama, sio kwangu, sio kwa mtu yoyote. Wewe kama mume mpya sasa hivi unamzungumziaje kijana mwenzio Suti Bega kuja na bidhaa ambayo inaenda kuwa suluhisho kwa Watanzania kwenye upande wa ngozi?
Jamani, habari za saizi.
Salama.
Mimi kiukweli ninayo faraja sana kuwa hapa na sina mashaka na Sweet Bega, sina mashaka na IONM kwa sababu mimi ni mmoja wa watu ambao nimetumia product ikiwa tested kabla haijakuja sokoni. Kwa hiyo nafahamu uzuri wake na pia hata wife nimemwambia ikiwezekana tuwe wakala.
Swadakta.
Vizuri. Na unajua The Bossness ndio one of the best structure ya kucha na vipodozi sasa hivi. Kwa hiyo mama amekuwa na kampuni kwa ajili ya warembo na suluhisho ya ngozi na medical yote inahitaji kelele.
Kabisa.
Na hii tayari ni taasisi kubwa na sisi tuko radhi na tuko tayari kama wakala The Bossness mkatupa baadhi ya product kuanzia spray, kuanzia serum yake, kuanzia lotion, na sisi tuko tayari. Lakini pia I'm so excited kuwa hapa. Lakini shughuli yoyote ya mwanamama, ukiona shughuli yoyote ya mwanamama ameamua kufanya mapinduzi kama haya, basi ni kumuunga mkono. Na ndio maana na mimi nimefika hapa. Na ndio maana yeye Sweet Bega kama rafiki yetu ameamua kumuunga mkono mama, na mimi namuunga mkono mama. Na wanaume wote ambao tumeoa siku hizi au tuna wanawake standard, kama Haji Manara kwa mama Twiga, mimi, wewe mwenyewe, wanaume wote ambao tumeoa wanawake wazuri lazima tuunge mkono wanawake zetu.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Na mimi niko kwenye kuunga mkono
Huyo anaitwa Barnaba Classic, Mopao.
Legland.
Waandishi.
Sasa kwa Zaylissa unaenda kubadilisha nini?
Jamani, mnachafua.
Kwa mwenyewe unang'ata. Sasa labda tuambie kwa nini hujatafuta mtu ambaye ana matatizo ya ngozi umpe ubalozi ili akiwa anabadilika tuwe tunamuona basi bidhaa au mbona kama ashabadilika tayari.
Kwa hiyo unamaanisha nani mwenye matatizo ya ngozi?
Okay. Zaylissa hataanza leo kutumia hizi products, alianza muda kidogo. Na kwa bahati nzuri wakati ameanza mimi alinitafuta nikiwa sijui hata kama ni Zaylissa. Yaani nilijua tu ni mtu mwingine wa kawaida tu yoyote. Kwa hivyo basi wakati nawasiliana naye mara nyingi huwa tunashauri kama mteja haupo mkoani, ni vyema ukafika ofisini tukakupima ngozi yako vizuri, alafu then tukakushauri kutokana na aina ya ngozi yako. Sio kwamba alikuwa na shida sana ya ngozi, lakini ngozi yake pia ilikuwa inahitaji matunzo, na ndio kitu kikubwa sana ambacho pia tunakiangalia. Kwa hiyo wewe hata kama unaniangalia unajua kabisa hauna chunusi, hauna shida yoyote, ujue kwamba upo kwenye verge ya kuharibika ngozi kama hutatunza ngozi yako vizuri. Lakini pia ukipitia Instagram account yangu kama nilivyosema kwamba hii ofisi sio ya kwanza wala tujaanzisha leo. Tumekuwa tukitibu watu tofauti tofauti. Na uzuri ni kwamba wateja wetu wako, kuna baadhi wanakuwa tayari kabisa tuwapost wakiwa na before na after zao. Kwa hiyo ukijaribu kupitia kwenye Instagram page yetu utaona vizuri. Products zetu ni za uhakika sana.
Haya. Naona amejibu vizuri. Tupo na Swahiba, rafiki wa Suti Bega, pia ni mdau anayependa vijana wenzao na wakiwekeza huwa hakai nyuma. Napenda unavyojitoa. Una jambo lolote kumwelezea Suti Bega? Mpisheni hapa kwenye mic. Jambo lolote kumwelezea
Wewe Mwijaku umekosea.
mdau
Sio kijana huyo.
Tajiri.
Wewe mpe heshima yake wewe.
Tajiri, mtu mzima,
Hamisi.
Wewe mkubwa huyo wewe.
simama hapo aongee kidogo. Kitu kimeunganishwa. Mnamzungumziaje Suti Bega?
Sema jambo Hamisi.
Sema jambo Hamisi hapo hapo.
Mpeni cheo chake mkubwa huyo. Super Black inasaidia.
Au sina cha kusema tena.
Tumpe nafasi.
Ndugu yangu jamani, mzee shabza kwenye katika kuongeongea. Unajua mimi naahidi kabisa, unajua kabisa mimi bado kijana na naendelea kupambana kabisa. Ndugu yangu sasa hivi anafikisha miaka 38. Kwa hiyo heji ishaenda. Mimi ndo kwanza miaka 26 mkubwa. Hongera sana, miaka 28 mkubwa.
Asante, sawa, endelea.
Basi sina kingine cha kuongea, mimi nilichopenda kushukuru ndugu yangu. Vijana tukifanyikiwa tuwe tunapenda kupeana hongera jamani. Ukiona kijana mwenzako kapiga step mumpe hongera. Sio unakunja kwa nini kafika hapo, kwa nini?
Sio
Yaani
Sio
majungu.
sio majungu, tusipende hayo
majungu.
Sio ila.
maneno. Mimi
Waambie, fikisha ujumbe.
sina chochote cha kuongea.
Waambie.
Zaidi nitakwambia nyiwe wawili ongeleni na Mungu awazidi sana kuwapeleka mbele na mafanikio kwa kila mtu aonekane, sio kwenu tu, hata sisi. Mimi leo nimenunua Lexus, kesho nitanunua Harrier.
Na sisitiza gari unaendesha.
Umeelewa?
Sema gari unaendesha mwenyewe.
Gari watu wajua naendesha. Nimenunua Harrier, kesho kutwa nitajenga, Mwijaku atajenga, usiku ashamaliza nyumba tayari. Kazindua.
Shika adabu yako.
Kashamaliza nini?
Nyumba kashaimaliza.
Hebu shika adabu yako.
Kashamaliza nini?
Zungumza vitu vya msingi bwana.
Nyumba kashaimaliza.
Kiwanja kina square mita ngapi?
Bwana, hebu tuzungumze vitu vya msingi.
Hata Kwa mimi nachopenda zaidi kuambia ndugu zangu, hongereni sana madam.
Jumaa nataka
Huyu wanamuita madam kazi, mwanamke mwenye akili nyingi, mwenye kitu kikubwa sana.
nyumba gani? Hiyo.
Mimi napenda sana madam kwa upambanaji wako na watu mkiwa na ushirikiano jamani, mke na mume vitu vinakuwa.
Hamisi, basi mimi ndio nimekuruhusu. Mimi ndio nimekuruhusu. Najuta. Pitia kule. Nafikiri sasa
Mkataba inashikwa, lakini hatujajua kwenye mkataba kuna nini.
baada hata utavunja milioni ngapi zake kachukua?
Hatujajua mkataba ni wa milioni ngapi, ni wa muda gani. Waandishi wa habari wanahitaji kujua
Milioni ngapi?
milioni ngapi wa muda.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.